Seneta wa Baringo Gideon Moi amehimiza serikali kutilia mkazo usawa katika sekta ya elimu humu nchini. Gideon alikuwa akizungumza kwenye hafla ya kuwatuza wanafunzi bora wa mtihani wa kidato cha nne wa Moi High School Kabarak. Alitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kike wanapata mazingira sawa ya elimu na wenzao wa kiume. Mkurugenzi mkuu wa shule hiyo Henry Kiplagat aidha alimuunga mkono Gideon na kusema kwamba kama jamii ya Kabarak itahakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kunawiri katika masomo yao. Wanafunzi 95 waliopata alama ya A- na A walituzwa. Wanafunzi bora wa taasisi hiyo kwenye mtihani huo walikuwa ni Kalya Kimurgor na Victor Sang’.
Muthee Melody Makena.
To education stakeholders and all Kenyans, my assurance is that the school has continued to provide equal opportunities to both the boy child and the girl child. All of you here today can attest the fact that Moi High School Kabarak has helped demystify the myth that only single-sex schools perform well. It has since inception been the top mixed school performer. To our 2016 class, whom we are celebrating today, we wish you success and God's blessing in your future endeavors.
Our fidelity not only to high academic standards, but also values that mold character is founded in our school's foundation, which is anchored upon Christian teachings. It is for this reason, ladies and gentlemen, that the Moi High School Kabarak verse is Ecclesiastes chapter 12 and verse 1, which says, "Remember your Creator in the days of your youth."